Haba na haba.
Baba.
Tafsiri kwa Kiingereza sasa. Boss, karibu bwana.
Eh, salama, asante.
Niaje?
Kwema.
Kwema kabisa. Karibu.
Asante sana.
Au una bahati unajua wewe.
Eh,
Kwa hiyo umeacha mafuta sasa hivi unatumia gesi.
ndio.
Kwa nini?
Mafuta ya gharama sana.
Gharama eh?
Eh.
Mtungi kilo ngapi?
Mtungi kilo 5.
Kilo 5.
Eh.
Karibu sana hapa ndo Puma, CNG tanki bovu bosi. Namlipia huyo ana bahati leo. Na clear usiwaze. Kuwa na amani. Upo na mimi. Upo na mimi bwana. Yaani wewe mwanangu wewe. Haujali sio jiji lina joto, wewe umepiga nyeusi afu wewe kama mimi mweusi. Bwana wewe ilikuwaje ukasema bwana mafuta mi basi?
Ni unafuu.
Unafuu.
Yeah, una unafuu kwenye kutumia gesi. Gesi na unafuu kuliko mafuta. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nichukue chombo ya gesi.
Kweli. Mimi naitwa Mr. Puma CNG. Ukija hapa tangi bovu kwenye hii CNG hapa bure na kulipia mimi hapa. Wewe unajaza vizuri unaendelea na safari zako. Maisha yanaendelea. Hapa gesi wanauza bei che. Tanzania nzima hadi nchi za karibu hizo. Bei che. Unipata vizuri. Unajua nani mchumia juani ulia kivulini, unaijua hiyo?
Ile rejea.
Unaijua kwa Kiingereza sijui unasemaje ili nisaidie.
Ile kwa Kiingereza sijui.
Kiingereza hujui?
Sijui Kiingereza. Hapa natokea Bunju.
Bunju. Hatari eh? Bunju A au Bunju B? Bunju zinapewa hadi max ujue.
Sasa mimi B.
Bunju B.
Nimeikosa A.
Hujafaulu sana. Sawa sawa. Unaambia unaitwa nani?
Sasa ni Juma.
Juma. Juma ngapi hiyo? Jumanne. Nakubali sana. Basi unyama. Safari njema nini? Mimi naitwa Mr. Puma CNG. Kilo ngapi hiyo? Yes, mtungi.
Hii kilo 8.
Kilo 8.
Kilo 8.
Sawa sawa, mimi bwana leo unapata bahati, leo mimi nalipa bure.
Da, ese shukrani.
Wewe unajaza gesi tunapiga story baadaye unaondoka.
Da, ese shukrani.
Mimi na clear.
Da, gesi natusaidia sana.
Nasaidia. Alafu hapa pressure yake kubwa Puma hapa.
Sana sana sana.
Kwa hiyo kujaza dakika 0.
Basi na inakaa.
Inakaa sana. Safi, safi. Maisha yanaenda hivyo bwana. Tajiri, kadi hiyo. Maliza. Kuwa na amani. Sio uogopi kulipiwa.
Kulikuwa ya jambo lingine.
Jambo lingine au sio au Puma ukilipiwa na watu wengine labda, ila Puma ukilipiwa na mimi Mr. Puma CNG unakuwa na amani.
Kweli kweli, haina noma bosi.
Pumzika tu hapo, haina shida.
Poa.
Si wewe usipumzike. Nakwambia naona nani? Kiafya haipendezi. Akiwa anajaza gesi hivi inabidi tukae pembeni kidogo. Kwa sababu za kiafya. Honey, I'm home.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Vua koti, vaa hisia. Vua koti, hisia na vaje? Mjomba, una idea yoyote? Tutavaa mbele. Tangu lini mchaga ajue hivi vitu? Sikia, sikia, sikia. Vua shati nione kifua chako maridhawa. Kwa mara ya kwanza kifua changu kinaitwa maridhawa. Ehe, panda ngazi uje upande na vingine. Hivyo vingine sio mwendo kasi hivyo, ila nitavipanda kwa mwendo wa kasi. Ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, na inaenda hivyo vitatu au niende vinne, nitakufa vitatu. Pa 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 pa. Hiyo ndio inaitwa parapanda hiyo. Yaani napanda ili nikatoe kipara. Vua suruali nione maumbo yako. Naomba nikusahihishe mpenzi, sio maumbo. Mimi nina umbo mmoja tu wa DStv na nimeshalipia compact. Jumapili kuna mechi ya Liverpool na Man U sisi. Channel namba 223 hiyo saa 12:30 jioni tarehe 19 Oktoba. DStv Tanzania. Nimelipia compact. Vua suruali sivui. Nataka unione wewe mwenyewe. Exclusivity. Naingia ndani hapo Lazizi kipenzi mtoto na nini? Mi corazón. Secreto di amor mahabuba.
Naomba nieleze kwa umakini tena kwa akili zako timamu, uniambie aliyekudm na kukwambia kwamba vitrako vitamu na viraini ni nani?
Hello.
Si rafiki yangu wewe tunasali naye mpenzi.
Yupi?
Si yule mlokole umjui?
Wewe unacheza na akili yangu wewe. Wewe.
Wewe uko wapi? Mbona mimi nimefika hapa stand sikuoni? Wewe unaona uko tunawasiliana? Mbona tofauti na kwenye picha hapo?
Ha? Mbona wewe?
Oh. Leo mzee wa kuwatapeli watu mwenyewe nimetapeliwa, nimeingia mkenge. Wewe na wewe mbona ni vitu viwili tofauti?
Wewe ndio Jumaa?
Achana kwanza na hiyo picha. Wewe kwa nini umenitapeli?
Wewe mwenyewe je? Sikia babangu. Wewe mwenyewe umenidanganya na mimi nimekudanganya. Tuchukuane. Shida iko wapi babangu?
Uchukue na nani? Wewe una matatizo.
Mimi nilikuwa mtandaoni. Nilikuwa natafuta mwanaume handsome. Nashangaa umekuja wewe, mtu mzima ovyo.
Wewe una matatizo. Handsome boy umpate wapi wewe?
Na wewe mabinti wazuri wapate wapi?
Nani? Mimi kwa hela. Mimi nikiwa na hela mwanamke nampata yoyote yule.
Na mimi nikitumia hela napata.
Wewe hata kwa hela haviwezekani kwenda kusikia. Shika nauli uondoke kwenu. Kwanza inaonekana wewe hata hujaja huko na nauli, utakuwa umepanda malori. Shika kwenu.
Niende wapi baba? Hapa ndio nimeshafika. Umeona mzigo huu? Ngoma nimetoka kijijini. Kiufupi baba, mimi ni wako. Siendi popote babangu.
Ubaki na nani? Unaona matatizo nini? Sikia, napiga hatua hapa, ukinifuata utakiona cha mtema kuni. Kinyulinyuli. Nitakupiga, ushawahi kupigwa?
Jumo, sikutana hapa. Hauwezi ukajua Mungu ana maana yake.
Hii. Wewe kwani wewe vipi? Ukaa mwehu au mimi sio Jumong, unashindwa kumtofautisha yule Mkorea na mimi Mbongo. Mimi naitwa Makoti. Sitaki unifuate wewe. Nachora mstari hapa. Ukiuvuka huu mstari kinyulinyuli.
My darling, Ololufemi,
Mtume. Alo, nimekamatika.
nifanye nini ili ujue kama mimi nakupenda? Hao niwatangazie majirani wajue kama mimi nakupenda. Majirani, nampenda Makoti.
Oho.
Majirani, Makoti, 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 I love you Makoti.
We koma. Sitaki bwana.
Nataka kuzalia mapacha Makoti.
Mapacha gani we kichani? Mzee ni mapacha ukaana akili.
My darling Jimo, tuanze maisha babangu.
Kwenda. Uanze maisha na nani kama huna akili?